Najua kumweka mwanaume vizuri, na hata kama akiwa na mwanamke mwingine hawezi kukubali kuniacha. Ndio mimi mke wa mtu, lakini mimi bado na miaka 20.
Yes, mambo vipi mfuatiliaji wangu? Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika chaneli hii, ni kuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikisha kwamba mwanafamilia hai wa chaneli yako pendwa hii hapa. Mbele yako ni Eliza ambaye ameolewa na Frenki, yule kijana ambaye alikuwa analelewa na yule mdada wa Oman ambaye aliweza kuja Tanzania kama surprise. Nadhani tuliweza kuona interviews ambayo tulifanya, I mean kipindi cha nyuma, lakini leo tena ni siku nyingine, kuna mwalimu chache ambaye anataka kutuambia. Leo anatuambia mazito ambayo pengine ulikuwa huwezi kuyapata sehemu yoyote. Leo ndo atatuambia yule dada wa Oman ni nani, lakini pia leo atamdefine Frenki vizuri kama mume wake, kama mpenzi wake, lakini kama mtu ambaye waliweza kufanya naye vitu vingi sana kwenye maisha yake, kama ambavyo mliweza kumsikia Mshenga alivyokuwa amezungumza na kusema kuwa aliweza kutolewa mahali ya shilingi milioni 2. Ni mrembo kweli kweli, ukimtazama kikweli si haba, yani ametulia na sura yake tunaweza tukasema kweli ina thamani ya milioni 2. Eliza, mambo vipi?
Poa.
Leo sijaona umevaa dela au mtoto bado hajawa mkubwa?
No, tokana na comment yote umeniambia mimi mbibi, nikasema ngoja tu nitoe hilo dude linalofanya mimi nionekane mbibi.
Kwa hiyo sasa hivi kwa nini unapenda uonekane kijana? Si mke, I mean si mke wa mtu.
Ndio mimi mke wa mtu, lakini mimi bado na miaka 20.
Lakini kwa nini yani useme kwa sababu watu wamesema ndio ubadilishe muonekano? Kwa hiyo unafuata watu, sio wewe mwenyewe na kumridhisha mpenzi wako Frenki.
No, sifati watu, nafanya kile kitu ambacho najisikia mimi. Alafu huwa na beba maoni ya watu. Watu wakiniambia naonekana hivi, lazima nijibadilishe. Nionekane kama jinsi umri wangu unavyoenda.
Kwani Frenki naye anasema ni mbibi, yani anakuona ni mbibi?
Ah, hapana. Frank wangu ananiona mzuri kila baada ya asubuhi. Kila nikiamka lazima aseme mke wangu wewe ni mzuri.
Vipi? Vipi lakini baada ya hili sekeseke labda umeweza kumwambia Maza nyumbani kwamba ndoa yangu imeanza kuingiliwa huku mjini?
Yeah, of course. Alafu hata hivyo mama pia ameiona hiyo video kwa sababu imesambaa sana. Si unajua Kiredio ni mtu mkubwa sana. Kwa video imesambaa sana hadi mama yangu kaiona akajisikia vibaya kusema ukweli, kwa sababu walikuwa wanamtambua Frank vizuri, walikuwa wanamjua tabia zake, walikuwa wanamjua kwao. Hawakutegemea kama Frank anaweza kafanya vitu kama alivyovifanya.
Wamemchukulia Frank ni mwanaume wa aina gani? Yaani wamemchukulia kama malaya, wamemchukulia kama mtu ambaye hajatulia. Ulipoongea na bi mkubwa wewe tu kitu uzima, umemwona Maza amereact vipi baada ya kupata taarifa namna hiyo hapo?
Kwa jinsi tulivyoongea na Frank, ni kweli alipewa hizo mali na ni kweli alikuwa anatumia hela za huyo mdada, lakini hizo ni harakati za utafutaji. Wanasema hivi, kuteseka sio sifa, ukipata shortcut wewe pita. Kwa hiyo mwanangu alipata, kwa hiyo mume wangu mimi alipata shortcut akapita.
Pata mshanga.
Kawaida hiyo kwa vijana.
Mtazamaji, kuna mambo mazito sana. Sasa hapa ndo unaenda kumpata Frank vizuri kwamba ni nani. Lakini nikombe kwa wewe ambaye hujasubscribe channel yako pendwa hii hapa, ni hakikisha una subscribe ili usipitwe na mkasa huu mzito ambao pengine matokeo yote utayapata hapa hapa kwenye channel yako pendwa. Tumeweza kumpata mganga fulani ambaye amejitokeza na kusema kuwa kuna baadhi ya mambo ya kishirikina wewe ulifika kwake. Hili limekaaje?
Hayo ni mambo binafsi cha kwanza. Alafu kingine sijapenda kweli yule mganga alivyoongea hivyo, kwa sababu amenidhalilisha mimi hapa.
Lakini vipi wewe ushakufika labda kwa mganga hata kama sio yule mganga mwingine?
Ndio maana nishasema mambo binafsi mtangazaji. Naomba hayo tuyaache sababu hapo ni kama tu unanidhalilisha, sababu naonekana kama ni mtu wa shirikina.
Hamna, ni masuala ya watu, unaweza ukawa unaumwa ukaenda kwa mganga, unaweza ukawa una changamoto tu fulani fulani ambazo za kiimani. Unajua mizimu ya nyumbani pia inatulinda. Kwa hiyo kwenda kwa mganga sio kitu kibaya pia.
Afuata hivyo kwa mganga nilienda tu kuchukua ulinzi. Ulinzi binafsi na sio kwenda kumloga mume wangu wala mtu yoyote.
Kwa hiyo ulienda tu kumchukua mume wako basi. Yaani I mean kuchukua tu dawa ya kujilinda wewe basi. Kwa hiyo Frank anakupenda kwa hiari kabisa, yaani hujafanya kitu chochote kama ambavyo watu wengi wanasema.
Frank mimi ananipenda mimi kama mimi. Alafu hata hivyo ukizingatia huyo mwanamke huko Oman, yeye hana kitu. Yeye ni mwanamke wa kawaida, alafu kumpa hizo mali sio kama ndo kusema labda amemuweza sana, kusema labda akija hata kumnyang'anya kama Frank atashindwa kujitafutia, sababu Frank tayari ameshapata watu wengi. Hata kusema Frank afunge hiyo duka lake, Frank afungue hata duka dogo tu, kibanda kidogo tu, Frank ana wateja wengi sana. Wateja wote ambao walikuwepo kwenye ile duka watamfuata Frank.
Kwa naona hajatukomoa bado, wala hajatufanyia chochote, hata kama ametufukuza kwake, kafunga mlango, kachukua pikipiki yake, kachukua duka lake, lakini tunamwahidi tutapambana, afu tutamuonesha kwamba sisi wenyewe tunaweza.
Mtazamaji bwana, wanasema dunia ina maajabu yake na maajabu yenyewe ndo haya. Unampa nini Frank? Mbona amekung'ang'ania sana wewe binti? Watoto wa 2000.
Ukizingatia mtoto wa 2000.
Unampa nini yani? Unampa nini Frank? Au kuna siri bwana? Tuwape siri wadada wenzio wanaachika huko kila siku wanalia na mahusiano na mapenzi. Kuna nini hapo?
Na anachompa mimi wewe huwezi kijua. Alafu ninachompa mimi ni special kuliko hata mtu yoyote atachompa. Ndio hivyo, alafu ukizingatia mimi
Special ipi yani kwamba wewe unampa juu ya dada?
Amna, ukizingatia mimi mtoto wa 2000 bado ngoma mbichi. Bado ngoma inatamba.
Alafu Mnyakyusa.
Yani
Wanyakyusa mna sifa moja kwamba mnaonekana ni malaya. Vipi kwa upande wako, labda hii kauli ukisikia waga na kugusa vipi?
Wanyakyusa sio malaya, lakini Wanyakyusa tunajua kupenda, alafu tunajua kumweka mwanaume vizuri. Na hata kama akiwa na mwanamke mwingine hawezi kukubali kuniacha. Hata kama awe ex hawezi kukubali kuniacha. Lazima atanirudia tu.
Anakurudia akiwa anafuata nini sasa? Ex akurudia tena anakuwa anafuata nini hapo?
Ushaipata ule msemo unasema hivi, sisi tushaachana ila tunakumbushiana tu. Watoto wa 2000 ndo tulivyo. Huwezi ukamwacha mtoto wa 2000, labda wewe mtoto wa 2000 atakuwa ni mgonjwa. Ila la sivyo, hapana, huwezi ukamwacha.
Mtazamaji bwana, nadhani umeona Kenya kwamba watoto wa 2000 wanapigania nchi yao na ndio watu pekee ambao wanaongoza, I mean ile swala zima la sakata zima la mgomo na kumtaka kumpiga chini rais wao. Lakini huku bwana watu wanapigania mapenzi na vitu vingine kama hivyo. Ulivyoongea na Frank baada ya kufanya hiyo mistake, I mean makosa ya namna hiyo, alikuomba msamaha au wewe ulimuelewa tu ukasema yaliyopo tuyaache tugange yajayo? Yaani alikuomba msamaha, alipotezea tu?
Aniombe msamaha wa nini? Yule ni mume wangu. Afu hata hivyo yote yaliyotokea mimi nimeyaona. Msamaha una haja. Cha msingi tu nimeomba tu mume wangu tupambane tupate vya kwetu. Inatosha. Mimi ni mwanamke ninayejielewa. Sasa nikaanza kumwambia mume wangu aombe msamaha na nini? Wakati hiyo ni hali ya utafutaji. Mume wangu alikwama, mwanamke akaa analeta shobo, kuleta shobo mume wangu akamaliza. Ndio maana narudia kauli yangu kusema hivi, kuteseka sio sifa, ukipata shortcut wewe pita.
Hivi huyo I mean huyu dada wa Oman toka alivyorudi, labda mume wako kapata labda tendo, labda yani kafanya naye labda tendo kusema wakumbushie kidogo, au ndo amefikia ugomvi hajambulia chochote?
Yaani kama mlivyoona, kama alivyotufukuza pale nyumbani, ndio hivyo hivyo. Sisi tumeondoka, tumeenda nyumbani, tumerudi, amekuja kwetu, tunajipanga upya, najua baada hata miezi miwili inatosha, tutarudi tena.
Anani kule. Mtaenda kwenu.
Sio Tutaenda kwetu sasa, tutahamia kwetu. Alafu mwanamke mwingine, shipapi nyingine. Yani sugar mami lingine lije afu lianze kusema eti huyo tena. Nitakachomfanya. Na hisi yule mganga saizi atanisaidia mara ya pili.
Mtazamaji bwana, hapa alipo Frank sasa hivi wapo kwenye familia ya binti huyu ambayo ni mkasa mzito. Sitamani malize yote kwa sababu tunaenda kupiga story. Cha muhimu hakikisha umesubscribe usipitwe na updates zetu kila siku hapa hapa.